Habari, karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Naitwa Happiness Mpunza. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inaonyesha upepo unatarajiwa kufika kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa maeneo ya Ziwa Nyasa, na hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali katika maeneo hayo ya Ziwa Nyasa kwa siku ya kesho. Na kwa upande wa mvua tunatarajia kuwa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu pamoja na magharibi, vipindi vya mvua kuwa vikubwa ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yetu. Na hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa hususan katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria pamoja na mikoa ya Arusha, Kigoma, Katavi na Tabora. Na tunatarajia usiku huu kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini. Na tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua nyepesi katika maeneo ya kati mwa nchi yetu. Katika maeneo ya mikoa ya Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Ruvuma pamoja na kusini mwa pwani ya nchi yetu, tunatarajia maeneo haya kuwa makavu usiku huu. Hapo kesho ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya mikoa inayozunguka Ziwa Victoria pamoja na mikoa ya Arusha, Kigoma, Katavi na Tabora kuwa na hali ya mawingu pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi. Na katika maeneo machache ya mikoa ya Kilimanjaro, Manyara, tunatarajia hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Na tunatarajia kuwa katika maeneo ya mikoa ya Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua. Maeneo ya Dodoma na Singida tunatarajia hali hiyo hiyo ya vipindi vya mvua katika maeneo machache. Na tunatarajia kuwa katika maeneo ya mkoa wa Lindi kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua nyepesi. Katika maeneo ya mikoa ya Ruvuma na Mtwara tunatarajia maeneo haya kuwa makavu kwa siku ya kesho. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Na tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kutazama.